Karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, kipindi kinacholetwa kwenu na mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Christos Assemblies of God lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi. Sasa kaa tayari upata nafasi ya kumsikiliza mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi. Karibu.
Haiwezekani, neno ni la Mungu. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure.
Somo letu la leo linaitwa tatizo si tatizo, mpaka wewe umelifanya kuwa tatizo. Kipengele kinachofuata, andika tatizo la Siklagi. Siklagi unaipata Samueli wa kwanza sura ile ya 30 mstari wa kwanza hadi wa 30. Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hawa Amaleki walikuwa wameishambulia Negebu na Siklagi, nao wameipiga Siklagi kwa kuchoma moto, nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwemo wakubwa kwa wadogo, hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wale walipofikia mji, tazama, ulikuwa umechoma moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na wale aliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia. Ndipo Daudi na watu wote waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi waliokuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, apigwe kwa mawe. Kwa maana nafsi za hao watu walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanaye na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Inua mikono yako juu. Baba Mungu, nakushukuru. Wewe umesema tatizo sio tatizo, na tusiligeuze tatizo kuwa matatizo. Mungu wetu na Baba yangu, wako watu ambao wamesombwa na matatizo kwa sababu waliligeuza tatizo kuwa matatizo. Jioni ya leo, Mungu waondoe waliopo kwenye matatizo ili wasiishi na matatizo. Naita mkono wako wenye nguvu usimame pamoja nasi siku ya leo katika uweza na katika nguvu. Watu wote tuseme amen. Somo hili linalenga kumsaidia mtu ambaye anahitaji msaada wa kimungu kwenye maisha yake. Ambaye anahitaji msaada wa kimungu kwenye maisha yake. Kwa sababu sio kila mtu mwenye matatizo anahitaji msaada. Mahali hapa tuliposoma tunamuona Daudi. Kipindi hiki ametiwa mafuta na ameshampiga Goliati, na Sauli ameinuka anataka kumwangamiza. Kwa Daudi akakimbia akaenda Adulamu Mesepe. Samueli wa kwanza sura 22 na mstari wa kwanza hadi mstari wa 22. Daudi akamkimbia mfalme Sauli, akaweka ngome yake eneo moja linaitwa Adulamu Mesepe. Kwa mahali hapa Daudi akafuatwa na watu 400. Kwa watu hawa 400 wakamfuata Daudi. Biblia inasema watu wenye madeni, watu wenye uchungu moyoni kwa sababu ya matatizo, watu wenye uchungu moyoni. Biblia inasema Daudi akawageuza akawa jemedari wao. Kwa baadaye kidogo wakamfuata watu wengine 200, hao wanaitwa wasiofaa. Kwa jumla Daudi akawa na askari 600. Kwa watu wasiofaa, watu wenye madeni, watu wenye uchungu moyoni, Daudi akawatrain, akawatengeneza kuwa askari. Wakaondoka wakaenda kwa Akishi mfalme wa Filisti.
Wanaenda kule kwa sababu Sauli alikuwa anatafuta kumuua. Kisoma historia utaona waziwazi. Hata alipokwenda kwa makuhani kule Nobu, wakampa mikate ya maonyesho, Sauli alikwenda kaua makuhani wote. Anasema, kwa nini mnamsaidia Daudi? Kwa baada ya Daudi kutoka pale Adulamu Mesepe, akaenda kwa mfalme Akishi. Kwa baadaye Akishi ndiye akampa mji wa Siklagi. Mji wa Siklagi ni mji wa Wafilisti. Daudi akakaa mahali pale. Siku moja Daudi anatoka kwenda kupigana, kwenda kulisaidia jeshi la Wafilisti lilikuwa linapigana na Israeli. Wale Wafilisti wakamkatalia Daudi, wakamwambia huwezi kutusaidia sisi vita, wewe si ndio ulimpiga Goliati? Wakawafukuza kwenye lile jeshi. Sasa wakati wanarudi kwenye ngome yao Siklagi, wakakuta Waamaleki wameshambulia hilo eneo, wameteka mateka. Ndio tumesoma Samueli wa kwanza 30 mstari wa kwanza hadi wa 30. Chanzo chake ni hiyo historia niliyoisema. Kwa baada ya Daudi wanarudi na wale askari wanarakiwa na moshi. Ngome yao, nyumba zao zimechomwa moto, hakuna kitu. Maandiko matakatifu yanasema kilichotokea. Wale wa Amaleki wameshachukua watu, wameshaenda. Biblia inasema watu wakaanza kulia kwa uchungu. Tumesoma ule mstari wa 4, ndipo Daudi na watu wale waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia mpaka walipoishiwa nguvu za kulia. Sijui kama uliwahi kulia mpaka ukaishiwa nguvu. Lakini hawa wakalia mpaka wakaishiwa nguvu. Hawa wakalia mpaka wakaishiwa nguvu kwa sababu ya matatizo. Palipo na huzuni pana matatizo, na palipo na matatizo pana na huzuni. Kwa watu hawa wakahuzunika kwa sababu ya matatizo. Biblia inasema wakalia mpaka wakaishiwa nguvu. Lakini Biblia inaniambia baada ya kile kilio watu wakaokota mawe. Wakamwambia Daudi, kama sio wewe uliyetuongoza kwenda vitani, sisi tungepata hasara, tunakuua. Tatizo sio tatizo mpaka we mwenyewe uligeuze kuwa tatizo. Usigeuze tatizo kuwa matatizo. Kwa Daudi akajikuta wale askari 600 wamemgeuka, wanataka kumuua. Mchungaji, maana yake ni nini? Watu uliowasaidia, watu uliowasomesha, watu uliowabeba, sasa wanakugeuka. Biblia inasema hao watu walikuwa na madeni, maana yake madeni yaliisha, alishamaliza Daudi. Watu hao walikuwa na uchungu moyoni, Daudi alishawafariji, uchungu umeondoka. Watu hao walikuwa hawafai, sasa wanafaa, wanaitwa askari. Sasa wamegeuka, wanataka kumpiga Daudi, kumuua. Tatizo la Siklagi. Watu ambao unawategemea wote wanasema tukuue. Biblia mahali hapa inatufundisha kanuni 8 zilizomsaidia Daudi kuondoka kwenye tatizo. Kwa Daudi akufanya matatizo kuwa tatizo. Kwa kanuni ya kwanza itakayokusaidia wewe kuligeuza tatizo kutokuwa tatizo, inasema jitie nguvu katika Bwana. Biblia inasema Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa 6 tunausoma. Biblia inasema naye Daudi akafadhaika sana kwa sababu ya watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za watu wote walisononeka, na kila mtu kwa ajili ya wanae na binti zake. Lakini Daudi akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa mahali hapa tunaona Daudi anajitia nguvu. Kujitia nguvu, mchungaji, ni nini? Mimi nafundisha. Kujitia nguvu maana yake ni kumfanya Mungu kuwa mkuu kuliko tatizo. Ni kumuona Mungu ni mkuu kuliko tatizo. Zaburi 135 mstari wa 5 anasema, maana najua mimi ya kuwa Bwana ni mkuu na Bwana wetu yu juu ya miungu yote. Kwa kinachomfanya Daudi ajue kwamba Mungu ni mkuu ni imani. Kwa imani tuajua. Waebrania 11 mstari wa 4, kwa imani tuajua. Kwa imani tulionayo katika Kristo Yesu inatujulisha ya kuwa Mungu ni mkuu kuliko matatizo. Daudi akamfanya Mungu ni mkuu kuliko askari 600 waliokuwa wameokota mawe kumpiga. Akajitia nguvu kwa imani.
Kujitia nguvu kwa imani. Wewe unapopitia matatizo, mkuu ni nani? Una askari 600 wamekuzunguka pande zote, wana mawe mikononi, wanasema tukuue. Wewe ungesemaje? Ungepiga magoti au ungefanyaje? Kujitia nguvu katika Bwana. Maana ya pili ni kuidharau aibu ya tatizo. Daudi alidharau aibu, aibu ya kupigwa mawe, aibu ya kuzomewa, aibu ya kuzalilishwa. Daudi alidharau. Zaburi 127 mstari wa 5 anasema, heri mtu yule aliyejaza podo lake hivyo, naam hataona aibu wanaposema na adui langoni. Kwenye mlango wa Daudi kuna aibu. Kwenye mlango wa Daudi kuna dharau. Kwenye mlango wa Daudi kuna mazomeo. Kwenye mlango wa Daudi kuna kelele, watu wanasema apigwe mawe. Akajitia nguvu katika Bwana. Wakati mwingine tunapopata matatizo yanayotaka kutuondolea heshima, huwa tunapambana kulinda heshima, kumbe tunatengeneza matatizo kutokana na tatizo. Daudi ni jemedari, ndiye mkuu wao, ndiye mfalme wao, ndiye rais wao. Wale wafasi wanasema apigwe mawe. Maana yake kwa lugha nyingine, ungekuwa wewe ungelinda heshima. Lakini Daudi akasema, hawa watu wanataka niaibike langoni. Kwa mimi naikataa aibu, naweka heshima kwenye mlango wangu, nitaheshimika. Kwa Daudi hakuangalia aibu ya wale askari wanaotaka kumtia, bali akajitia nguvu katika Bwana. Maana yake akaiweka heshima langoni, akasema sitaaibika. Lengo la matatizo ama tatizo ni uaibike, ufedheheshwe. Kwa hawa watu walitaka kumwaibisha Daudi. Kumbuka Daudi, Samueli wa kwanza 17, ana heshima yake, amemuua Goliati. Wakina mama wanaimba, wanasema Daudi ameua makumi elfu. Kwa heshima ya Daudi ilikuwa juu, askari 600 wanataka kumdhalilisha mtu aliyeua makumi elfu. Lakini akajitia nguvu katika Bwana. Akasema, Bwana wewe ndiye wa kuheshimiwa. Usiyape matatizo heshima, mpe Mungu heshima katikati ya matatizo. Andiko, usiyape matatizo heshima, mpe Mungu heshima katikati ya matatizo. Zaburi 125 mstari wa 3. Biblia inasema, kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la mwenye haki. Kwa maana yake udhalimu ni dhuluma au vitu vibaya vibaya. Daudi fungu lake ilikuwa ni fungu la mwenye haki. Lakini hawa askari wake ambao amewatrain mwenyewe wanaokota mawe, wanaweka dhuluma, wanamnyima haki. Lakini yeye akasema fimbo ya udhalimu, mawazo ya udhalimu, mipango ya wadhalimu, nia za wadhalimu hazitakaa kwenye fungu la mwenye haki, na iwe hivyo kwako. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa hata wajapoinuka watu kwenye lango lako, lango ni mahali pa fursa, mahali pa mafanikio yako, wanaweka dhalimu. Usikubali, usikubali, usikubali katika ulimwengu wa roho dhuluma kula maisha yako. Kanuni ya pili itakayofanya uligeuze tatizo lisiwe tatizo, muombe Mungu akuonyeshe njia ya kutoka kwenye tatizo. Kwa tunapoingia kanuni ya pili, msukumo wake unatokea kwenye kanuni ya kwanza. Ukishajitia nguvu, omba. Kwa sababu watu wengine matatizo yakija yanaondoka mpaka na maombi. Watu hawa walipokuta nyumba zao zimechomwa, hawakuanza kuomba, walianza kulia. Kwa sio kila kilio kina Mungu, kuna vilio vingine havieleweki vya nani, vinaenda wapi. Kwa Daudi akachukua hatua ya pili ya kuomba. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa 7 hadi wa 8. Ujumbe wetu, tatizo sio tatizo mpaka utakapolifanya wewe kuwa tatizo. Usijitengenezee matatizo kwa sababu ya tatizo. Mstari wa 7 hadi wa 8. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, niwafate jeshi hili nitawapata? Naye Bwana akamjibu akamwambia, fata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe ukosi utawapokonya wote. Sema amina. Kwa mahali hapa tunamuona Daudi anaomba. Kwa nini Daudi aombe wakati wa matatizo?
Wale 600 wameokota mawe hawaombi, wamenuna. Kila mtu anawaza mke wake kachukuliwa. Kila mtu anawaza nyumba yake imechomwa. Kila mtu anawaza tatizo lililoko Siklagi, tatizo la Siklagi. Daudi anamwambia Mungu, kweli hapa kuna tatizo, kweli hapa kuna msiba, kweli hapa kuna machafuko. Mungu wangu, watu hawa wameuteka mji huu, nikiwafata nitawapata. Wakati unapokutana na tatizo, usikimbie kutafuta majibu, kimbia kumuomba Mungu kwanza. Zaburi 2:8, Bwana anasema uniombe nami nitakupa. Unapopata matatizo muombe Bwana kwanza, usikimbie kutafuta majibu. Zaburi ya 68 mstari wa 20 tutasoma. Biblia inasema Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana. Kwa wakati Daudi anaomba, wale askari wameshika mawe mkononi, yeye anasema Mungu wewe ndiyo njia yangu ya kutoka kwenye mauti. Kwa Daudi anaomba kwa sababu alijua hata angejitetea wale jamaa wangemchana chana. Akamwambia Mungu, nimezungukwa, nataka Mungu nionyeshe njia ya kutoka. Wakati wa matatizo muombe Bwana. Yeremia 33 mstari wa 3. Bwana anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha njia, nitakuonyesha mambo makuu ambayo askari wako hawayajui. Baba, mama ulioko hapa, unapopatwa na tatizo unafanyaje? Wengi matatizo yameondoka na maombi. Nenda Injili ya Luka sura 22 mstari wa 39 hadi 47, utaona wanafunzi wa Yesu. Yesu kawaambia mbele yetu kuna msalaba, twende tukaombe. Biblia inasema wanafunzi wakalala kwa sababu ya huzuni, huzuni ya moyo. Yesu akaenda mbele, akarudi akawaamsha, ombeni. Wamelala kwa sababu ya huzuni. Matatizo yanaleta huzuni, na huzuni inaondoka na kitu cha Mungu cha maombi. Kwa kuna watu ambao tumeokoka, tunaamini kwamba hatuwezi kupitia matatizo yakitokea. Kwa utaanza kulalamika, Mungu kwa nini umeyaruhusu haya? Hapana. Mungu anasema ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha. Kwa njia ya kutoka kwenye matatizo iko ndani ya matatizo. Andika. Kwa njia ya kutoka kwenye matatizo iko ndani ya matatizo. Kwa kama unataka utoke kwenye matatizo, usiyakatae matatizo. Kwenye matatizo kuna njia. Kila jaribu unalopitia kuna mlango wa kutokea. Danieli sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 30 utaona Shadraka, Meshaki na Abednego. Wakati wa tatizo waliomba na Bwana akawapelekea njia ya kutoka katikati ya tanuru la moto. Wakati wengine wanakufa, wala na watu kwenye tatizo. Tumaini lao lilikuwa ni kwa Bwana. Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa. Kwa wakati watu wanauliza yuko wapi Mungu wako kwa sababu ya matatizo, waambie najua mtetezi wangu anakwenda kusimama muda sio mrefu. Watu nao wategemea wanaweza kuongea vibaya. Askari hawa Daudi ndiye aliyewaandaa. Sasa wamegeuka. Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza hadi 22. Biblia inasema panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mkono kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Kwa watu wa kanisa, watu wa imani wanaweza kukutana na mabaya. Wajiandae. Unapokutana na mabaya kwenye lango lako, kwenye maisha yako, kwenye kazi zako, kwenye maisha yako, unafanyaje? Utamlaumu Mungu? Biblia inasema Herode akanyosha mkono kuwatenda mabaya. Akamkamata Yakobo ndugu yake Yohana, akamua kwa upanga. Wayahudi wakashangilia, hawa walijifanya wana Mungu, yuko wapi Mungu wao? Yakobo kichwa kimeondoka. Wakati wa tatizo hutapata mtu wa kutia moyo. Hebu jitie moyo katika Bwana uliyemwamini, waambie Mungu kwangu ni Mungu wa kuokoa. Kufa kwa Yakobo sio kufa kwa Petro. Ukisoma hiyo Matendo ya Mitume 12, kanisa limezika, Petro anakamatwa naye auawe. Mwaka kwa mwaka ni matatizo ya kuzika. Maandiko yananiambia mstari wa 5, kanisa likamuomba Bwana kwa juhudi. Kuna maombi yenye juhudi na kuna maombi rejareja haya. Wakati wa matatizo fanya maombi ya juhudi. Matendo ya Mitume 12:5, fanya maombi ya juhudi. Usilegee, kaza roho. Tatizo sio tatizo mpaka wewe utakapolifanya kuwa tatizo. Usitengeneze matatizo kwa sababu ya tatizo. Omba Mungu kwa juhudi. Biblia inasema kanisa lilipoomba Tumesoma njia ya kutoka mautini ziko mikononi mwa Mungu. Kwa hata kama kuna watu wanapanga ufe, kuna watu wamekuchimbia shimo, ukimuomba Bwana yeye atakutoa kwenye mauti. Dada mmoja nikakutana naye mwaka 2005, katoka hospitali kwenda kupima, kaambiwa ameathirika. Breki ya kwanza kanisani kwa mchungaji wangu, mchungaji, kuna tatizo. Umeibiwa? Hapana. Kuna tatizo gani? Chumba wangu kaniambukiza. Kwa wakati natafakari nimjibu nini, mchungaji, naomba niende toilet. Akaenda mara ya kwanza, mimi namcheki, akarudi. Nataka kusema mara ya pili, pressure imepanda, tumbo limevurugwa, kilo zimeanza kupungua. Saa hiyo hiyo anajua ni lazima anakufa. Kwa tayari roho ya mauti kaivaa toka amepima. Nikamwambia kaa hapa nikwambie kitu. Nikamsomea Hosea 13:14. Inasema nitakukomboa na nguvu za mauti, nitakukomboa na nguvu za kaburi. E kaburi, e mauti, kuwapi kuua kwako? Kwa nikamweleza dada, kinachoua kinaitwa roho ya mauti. Na roho ya mauti, Yesu Kristo amekufa ili usife. Kwa nikamwambia nisikilize. Nikamwambia mwanadamu ni roho na mwanadamu ni mwili. Kinachoumwa hapa ni mwili wako, sio roho yako. Kwa nikamwambia sasa tunafanya vitu viwili, nakupa kliniki. Kliniki ya kwanza ni ya kwangu mimi, mimi nashughulika na roho yako isife. Maandiko yanasema sitakufa bali nitaishi. Kwa ukisoma Matendo ya Mitume 17:28 anasema uhai wetu umefichwa ndani ya Kristo. Kwa nikamwambia dada, roho yako haitakufa. Na chakula cha roho sio mchicha wala mandazi, ni neno la Mungu. Nikampangia kuja kwenye ibada kila Jumamosi anaombewa. Ushauri wangu wa pili, mwili. Kaambia mimi sio mtaalamu wa mwili. Kwa hata hapa nikiuliza una kilo ngapi mimi sijui. Nenda kwa daktari. Daktari ndiye atakwambia ule mapapai au ule mapera. Mimi sigai mapapai na sijui mapapai yanafanya kazi gani kwenye mwili. Kwa watu wawili watakuhudumia, mimi daktari wa roho, yule daktari wa mwili. Utusikilize wote wawili. Yule dada akaenda akasikiliza daktari, akaja akanisikiliza daktari mimi. Mpaka leo dada hajafa, yupo. Usitengeneze matatizo kwa sababu ya tatizo. Unapopata tatizo, tafuta jibu. Kwa yule dada nikamshauri, yule dada nikamfundisha, yule dada kaolewa kazaa, usiniulize nani. Katikati ya matatizo usimpoteze Mungu. Omba, usijiue kwa sababu una matatizo. Unajikunja, unaanza kulalamika. Hapana, duniani kuna dhiki. Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa. Kanuni ya tatu, ili tatizo lisiwe tatizo, fata maelekezo ya Mungu. Usitengeneze matatizo kwa sababu ya tatizo, fata maelekezo ya Mungu. Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa 9. Basi Daudi akaenda yeye na wale watu 600 waliokuwa pamoja naye, nao wakakifikia kijito cha Bensori, ambapo wale walioachwa nyuma walikaa. Sema amina kwa Yesu. Wakati unapitia tatizo au matatizo, fata maelekezo ya Mungu, usiwe fundi. Kwa Daudi alipokwenda mbele za Bwana, Mungu akamwambia Daudi, wafuatilie utawapata. Wale wale askari wenye mawe mkononi, akamwambia ndugu zangu, kabla hamjarusha mawe, hebu tufuatilie kwanza. Wale askari wakachukua mawe yao wakaweka mfukoni. Daudi akamwambia, mimi ndio jemedari, fata. Biblia inasema wakafata. Maelekezo yanasema fata. Kwa wakati unapitia changamoto mbalimbali, umepiga magoti, Mungu amekupa maelekezo, usiwe fundi. Ayubu 41:11, ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe? Nani aliyetangulia kunipa? Kwa Mungu anapokusaidia kuna maelekezo anakupa. Wengi huwa tunakataa kufuata maelekezo. Na kwa sababu hatufuati maelekezo, hatujamuona Mungu kwenye safari. Kwa Mungu anakuambia unavuka bahari ya Shamu, wewe unafika bahari ya Shamu unasimama. Yeye amesema na kuongoza kwa nguzo, nguzo ilikuwa inaendelea, watu wamesimama. Wanasubiri muujiza. Kwa nimekufundisha mwana wa Mungu, matatizo huu wakati mwingine yanazima mawasiliano. La Mungu unalisikia na unalikemea kwa jina Yesu ushindwe. Hajawahi kushindwa Mungu, unamkemea Mungu wewe. Wale wale waliokuwa nasema tumpige mawe, akaambia tuende. Mungu akumwambia waache. Alimwambia beba hawa hawa waliokuchukia, waliokota mawe, nena nao.
Asipomsaliti hakuna msalaba. Wale wale wanaomsaliti Daudi ndio wanaokwenda kufanyika wokovu kwake. Wakati tunatafakari haya, usitengeneze tatizo kwa sababu ya tatizo, bali fata maelekezo ya Mungu ya kutoa kwenye tatizo. Maana yake usijitafutie njia yako mwenyewe. Mawazo yako yawe chini, wazo la Mungu liwe juu. Nani aliyetangulia kunipa ili nimpe? Wengi tunatoa sadaka baada ya kupata. Ukiambiwa sadaka ya kutangulia unashindwa kuitoa kwa sababu hujapata, una matatizo chungu nzima. Bwana amekusudia kutuinua. From where? Kwenye matatizo tulionayo. Unapokuwa na matatizo, Mungu atakusaidia. Kanuni ya 4. Usipoteze ujasiri wako katika Mungu kwa sababu ya matatizo au kwa sababu ya tatizo. Bali tumia matatizo kuinua imani ya kukutoa kwenye tatizo. Kwa Samueli wa kwanza 30 mstari wa 10, Daudi alikuwa na askari 600. Walipofika pale Bensori, askari 200 waka withdraw. Wakasema hatuendi, tumechoka. Daudi hakuangalia withdraw. Daudi hakuangalia wale askari 200 kukataa kuendelea na safari, akaondoka na wale 400 waliobaki. Kuna watu utaanza nao safari ya wokovu, wanaweza wakakufika huko mbele wakwambia wokovu haulipi, wakati wewe unajua wokovu unalipa na change inabaki. Usipoteze ujasiri wako kwa sababu ya matatizo. Watu wengi rafiki zao wanapoacha imani na wenyewe wanaacha imani. Inawezekana huyo rafiki yako ndiye aliyekuhubiria, haendelei na wokovu, wewe endelea na wokovu. Yule uliyekuwa unamtegemea sasa kakubwaga, endelea na safari. Mchumba kakubwaga, usibwagike. Mme kakubwaga, usibwagike. Mke kakubwaga, usibwagike. Naanza kushika moyo kana kwamba mwanamme au mwanamke ni Mungu. Tangu lini huyo mwanamume akawa Mungu? Unalia mpaka unataka kufa. Mchungaji, mchungaji ameniacha. Kakuacha mtu, Mungu hajakuacha, songa mbele. Unalia mpaka unataka kuzimia, unakonda bila sababu. Mwanangu, kunywa maji, weka na juisi yule, mwambie bye bye, see you tomorrow if possible. Lakini tatizo linapotokea unajimwaga. Askari wanakwambia hatuendi, mchumba anakwambia sioi tena. Mwambie kama uliniona wengine wataniona. Kama uliniona na wengine wataniona. Lakini ukianza kulia, ukianza kujizomea, ala. Askari hawa 200 wakachomoa. Daudi akagangamara. Bwana asifiwe sana. Usipoteze ujasiri. Ujasiri maana yake ni wewe na Mungu wako. Lakini ukiishi kwenye begi la mtu, anakutia kwenye kiroba, anakutia kwenye pochi, hapana. Aliyeanzisha safari yako ni Mungu, na anasema mwanangu, nitakufikisha mwisho. Lakini leo kuna watu mioyo yao ina matundu. Sababu chumba, sababu mme, sababu mke. Ala, mmoja alikuja hapa miaka ya nyuma, ana drip mwanamume mzima. Anakuja kwenye maombi, kaletwa na ndugu zake, wanamtoa hospitali kabisa, frankly speaking. Nakaa namsikiliza baba, kijana, shida yako nini? Ana miaka 27, hata 30 hajafika. Mbia mchungaji, pressure. Pressure umri huu imeanzaje? Akamwambia mchungaji, mke wangu ameniacha. Kwa sababu ni mgonjwa inabidi utulie kwanza. Kaambia kakuacha, Kaenda wapi? Amesema hanitaki. Mimi nakufa mchungaji, nampenda mke wangu. Nikamwambia my friend, Yesu pekee ndiye aliyekufa kwa ajili ya mwanadamu. Unampenda Yesu kiwango gani? Hana maelezo ya kueleweka. Uliwahi kufa, uliwahi kuzimia, uliwahi kuzira kula, uliwahi kulala chini ukahama na chumba kwa sababu ya Yesu? Kwamba leo nina maombi na hama na chumba. Unaacha kitando na hama chumba na chumba cha watoto. Uliwahi kufanya hivyo mzee? Unampenda mtu mpaka unahama chumba, mpaka pressure inapanda. Mbingu ni mbali. Kwa nikajaribu kushusha pressure. Tatizo sio tatizo mpaka umelifanya wewe kuwa tatizo. Usitengeneze matatizo kwa sababu ya tatizo. Biblia inasema asiyeamini akiondoka na aondoke. Lakini kwa nini mpaka unataka ukatisha maisha? Akamwambia mwanangu, unakoelekea wewe utakufa na wewe mama anaolewa na mtu mwingine. Kwa sasa hivi utamkosa. Kwa hiyo ninachokushauri kwanza, Shughulikia afya yako, alafu mama tutengeneze mfumo mwingine wa kumpata. Tunampenda sana, hebu kwanza upone. Lakini nikamwambia ukiendekeza unakufa, na huyo jamaa aliyemwambia akuache ndiye anachukua jumla. Kwa hapa Gangamara, pressure ikipona by power by force tamfuatilia mama tampata. Akaambia kweli mchungaji, ngoja kwanza nijitie nguvu. Kwa hiyo jamaa pressure ikaondoka, ikarudi nomo, tukaanza maombi ya kumfuatilia mama kama sungusungu arudi. Sasa unaomba huku umeshikilia moyo unataka kudondoka, huwezi kuomba, maombi yataishia sebuleni. Kwa hiyo baada ya kupona nikamwambia njoo tuendelee. Nikamwambia askari anayeshinda vita ni yule mwenye nguvu. Kujitie nguvu katika Bwana. Hebu pona, achana na pressure. Mwambie Bwana, wametangaza vita nami nawatangazia vita. Waliomchukua nitawafuata. Nikamtia moyo, akakubali, akapona pressure, tukaanza msako wa kumrejesha. Usipoteze ujasiri wako. Usipoteze mwelekeo wako. Usipoteze mtazamo wako kwa sababu ya mtu. Kanuni ya 5, usimdharau mtu kwa sababu ya tatizo, bali ligeuze tatizo lake ili upate alichokibeba. Sio kila mtu mwenye tatizo ni tatizo. Kuna watu wana matatizo lakini sio matatizo. Samueli wa kwanza 30 mstari wa 11 hadi wa 15. Mahali pale tukisoma utamuona mtu mmoja anaitwa Misri Mavueni. Huyu Misri alikuwa ni mmojawapo ya askari ambao walichoma ile ngome, wakateka na nini na watu. Wakati wanarudi kwenye ngome yao, yule Misri akashikwa na ugonjwa. Kwenye jeshi wakaona huyu jamaa anatuchelewesha, wakambwaga, wakamwacha. Daudi alipofika pale akamkuta mgonjwa karara, Misri Mavueni. Akamuuliza, kabla ya kumuuliza akawaamuru askari wake wampe chakula. Wakampa chakula, wakampa maji. Yule bwana akafufuka bwana. Alipofufuka akamuuliza, wewe umetoka wapi? Akamueleza, sisi tulikwenda kutoka sehemu fulani, mimi nilikuwa ni askari, nilishikwa na ugonjwa siku hizi tatu, bwana wangu ameniacha. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa 15, Daudi akamwambia, sasa rafiki yangu, unaweza ukatuongoza njia ukatupeleka ambako mlikuwa mnaenda? Kwa Daudi akamwambia, utatuongoza njia wewe? Akamwambia, niapie kwa Mungu kwamba ukifika kule hamniui, mtarudi na mimi. Wakala kiapo. Yule mgonjwa kapona, kashakura. Kumbe ugonjwa mengine ya njaa. Akawaongoza mpaka kwenye kambi. Kwa Biblia pale Mungu anatufundisha usimdharau mtu kwa sababu ya matatizo. Watu wengi tumepoteza watu kwa kuangalia. Kaja ni mgonjwa kanisani anayumba namna hii. Wewe unafikiri ataendelea kuyumba namna hii? Unamgaragaza, unamsema vibaya, unaambia una mapepo ama unajifanyisha, whatever circumstances. Lakini kesho huyo huyo aliyekuja na mapepo hatakuwa na mapepo. Yule anayeonekana leo hakufai, kesho atakufaa. Kwenye biashara watakuja watu ambao hawana sura ya hela lakini wana hela. Wewe kwa sababu kawaida yako ni kudharau watu, unamwangalia mtu kapiga raba gani mpaka juu ndio unamhudumia, utakosa. Kwa kitaka uondoke kwenye matatizo, usidharau mtu. Aliyeleta jibu kwako umjui, aliyebeba jibu lako umjui. Lakini leo mtu akivaa tai akaja ameupigilia, anapokelewa kwa shasha, anapewa na kiti chenye magurudumu. Usimdharau. Kamwangalie Yuda Iskariote, ni kiroba. Yesu anamchukua Yuda Iskariote na anajua huyu jamaa ndiye atakayeniuza kichwa changu nisulubiwe. Alikaa naye miaka 3, hakumfukuza kazi, kwa sababu kazi aliyoifanya Yuda, wewe ukipewa unasema hapana. Kwa Yuda akachaguliwa na Yesu, na Yesu anajua huyu jamaa ni mtu wa hela, anajua kuzitafuta huyu. Yuda alikuwa anajua kutafuta hela na kuzitumia. Siku moja Yesu wakati anamwagiwa mafuta yale ya nado, Yuda alikasema hapana, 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 yauzwe haya. Hakuwa tayari kuona hasara. Na Biblia inasema pale alikuwa alindi, alikuwa yeye mwenyewe panya. Huwa anakula zile hela ambazo zinakusanywa kwenye mfumo. Lakini Yesu alienda naye na anajua Yuda ni mwizi. Kwa Yuda alikuwa ni mwizi, anatoboa lakini hamalizi.
Kwenye biashara hizi tunaajiri mpaka na wezi. Lakini mwizi huyo huyo unapiga hesabu anaiba ngapi? Kama unapata 100 anakuibia 20, unatulia, anamwambia dogo endelea na kazi. Kwa yeye anatafuta 100, anagonga 20, anakupa 80. Sasa muondoe hata 80 upate. Kwa hiyo wewe kama ukikataa kuibiwa kuna sehemu hutafika. I tell you my friend, mimi nakwambia mifumo. Kwa Yesu akamweka mtu ambaye ni mpenda hela kuliko Mungu. Yuda yule yule, saa ya kubeba msalaba. Akaenda akaradiri. Wazee, nimesikia mnatafuta kichwa kile. Nipe mzigo hapa. Kwa Biblia inasema Yuda akapewa fedha. Kitendo cha Yuda kupewa fedha ndiyo nafasi ya Yesu kuwa mkombozi wetu. Kwa Yuda ni kiroba. Baada ya kumuuza Yesu, Yesu amekamatwa, akapelekwa msalabani. Yesu anasema Baba wasamehe wote, Yuda ameshajinyonga. Kwa Yuda alikuwa ni mwana wa upotevu, hakuwa mwana wa ufalme. Kwa kazi yake yeye ilikuwa ni kupush agenda. Anakunyanyasa ili usome. Ukishasoma anaacha kazi. Sio kama unanielewa. Unaweza ukawa umeajiriwa, kuna mtu anakunyanyasa ili uongeze elimu. Wewe unafikiri ni vita. Ukishamaliza elimu unamuona yeye ana withdraw ili ukae kwenye kiti. Wewe unaona manyanyaso baada ya kugundua kwamba elimu yako ndogo, ongeza elimu. Sio kuwa mkubwa, ongeza elimu. Mimi sina uwezo wa kusoma lakini najua kunyanyasa. Kuna kunyanyasa ukisoma, ukija kama bosi naacha kazi, naenda kwingine. Ukitafakari unagundua bila manyanyaso ya huyu nisingejenga. Siku moja nimeamka asubuhi naambiwa zamu yako ya kudeki nyumba ya kupanga. Mke wangu alikuwa hayupo. Na vitu ambavyo sivipendi ni vitu vya namna hiyo. Nagongewa, we baba leo zamu yako chooni. Sema ujinga mtupu. Unasemea ndani lakini ujinga mtupu. Mimi nadeki choo mwanamume mzima. Mambo gani haya? Kumbe bwana tunapangiwaga zamu, mimi sina, kumbe mke wangu anadeki. Haya maisha rafiki yangu, wewe acha tu. Nilideki ili nitafute hela nijenge nyumba yangu. Kwa nilipopata pesa nikamwambia mama mbele kwa mbele, tuliingia kwenye nyumba hata haina umeme. Lakini sikupangiwa tena zamu ya kudeki mpaka leo, nashukuru Mungu sijapangiwa. Kwa yale manyanyaso ya wenye nyumba yametutia akili, tumejenga za kwetu. Kwa na mimi nawaombea wenye nyumba waendelee kukuminya ili ujenge ya kwako. Kwa unapokuwa una mapungufu, usiete ubabe, tulia. Deki. Oh, sijui mimi si deki. Hapana, deki. Elimu yako ni ndogo, utatumwa tu, hata kama ni shomile kama mimi. Tulia, utumwe mpaka utakapojua kwamba unatakiwa usome kweli kweli, sio kubabia babia. Naongea na wewe my friend. Kwa hiyo ukijifunza haya mambo utapata shida. Kwa kuna wakati utadharauliwa na kuna wakati utatafuta heshima. Lakini usitafute heshima wakati huna heshima, itakuua. Tatizo sio tatizo. Namaliza namna hii. Nilienda kuomba kazi mwaka fulani. Nilipigwa interview nikapita. Nafasi inayofukuzia wanasema hii nafasi mpaka unajua nini kompyuta. Sasa mimi kompyuta naionaga tu. Wakaambia hutakaa hapa, utakaa huku. Ama uchague ukasome kompyuta. Nikawaelewa. Aliyekuwa amenipeleka nikampigia pasi, nafasi nimepata lakini sijui kompyuta. Asi uingie tu utajifunzia humo kwenye kompyuta ya nani? Nikamwambia ngoja kwanza niende kompyuta. Nikaenda kompyuta nikamaliza, niliporudi kazi hakuna bado. Lakini nilipoenda kufanya interview sehemu nyingine, nikawa na kompyuta nikapewa na ofisi. Kama hauna vigezo, usilazimishe kuwa na vigezo, tafuta vigezo. Naongea na wewe, tafuta vigezo. Usianze kukemea watu kwenye ofisi ya watu wabaya, huna elimu, kaa pembeni. Tafuta vigezo. Tafuta vigezo. Usikae kwenye kiti kwa uchawi. Kuna siku uchawi uta expire. Unashikilia ofisi kwa ndumba, kuna siku ndumba itakataa. Anatakiwa mwenye degree ni mwenye degree tu. We roga asubuhi jioni, huna degree, watakutoa tu siku moja. Kasome Danieli sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi 21. Waliingizwa darasani miaka 3 wakala degree. Wakaingia darasani miaka 3 wakasoma ili waqualify kwenda ikulu. We vunja nazi una uko ingii. Kuna nafasi utakaa, we vunja nazi, fanya unavyotaka wewe, ukae huko. Acha mchezo, usiroge watu bure. Kuna watu nawakumbusha hapa. Tangu umalize degree ya kwanza umeongeza ya pili, umenogewa na mshahara na kaofisi. Hebu ongeza degree ya pili. Saa yaja. Siku anakutoa kwenye ofisi unakemea na Mungu hayuko upande wako. Atakwambia Daniel nilimuingiza miaka 3.
Asome elimu ya Kikalidayo wakati alikuwa na digrii ya Kiisraeli, akaongezewa na digrii ya pili ya Kikalidayo. Kwa Daniel alikuwa na masters. Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa na masters. Mfalme anasema nataka watu ambao tutaelewana ofisini. Kuna nafasi hutakaa mpaka uwe na sifa mama. Na sifa mama, ongeza elimu. Hilo limekuja. Nasema ongeza elimu. Narudia tena, ongeza elimu. Soma mpaka kitabu kiwe cha bluu. Mchungaji, limetoka wapi? Muulize Mungu. Kanuni ya 6 inasema ili tatizo lisiwe tatizo, usipoteze lengo lako kwa sababu ya matatizo. Usipoteze lengo kwa sababu ya matatizo. Katikati ya giza nene Mungu yupo. Nasema katikati ya giza nene Mungu yupo. Usipoteze lengo. Unaelekea wapi? Nenda. Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa 16 hadi wa 20. Daudi alipofika kwenye kambi ya maadui alikuta kuna nyara nyingi, alikuta kuna kila kitu. Tayari ana askari mia ngapi? 400. Wale wengine wamewithdraw. Yeye Mungu alimwambia nenda, fata, utawapata wote. Akaenda akawarejesha wote. Kwa kuna watu wengine akienda sehemu akapata mafanikio anapoteza lengo. Kwa Daudi alifanikiwa, hakupoteza lengo. Na wewe ukifanikiwa usipoteze lengo. Lengo la wokovu ni kwenda mbinguni. Kwa nini leo umefanikiwa hutaki kuja kwenye ibada? Kwa sababu sijui una kiduka, sijui una panga ratiba nzuri. Wewe una miezi mitatu huji kwenye ibada, kisa hera ndururu zimeota miguu na zitaota sana. Biblia inasema Mungu asipoujenga mji, Mungu asipoulinda mji, Mungu asipoujenga mji, wale waujengao wafanya kazi bure na wale waulindao wafanya kazi bure. Mnafanya kazi bure, mnaokesha bila sababu. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi na Mungu. Maana yake biashara yake isikuondoe kwa Mungu, ndoa yake isikuondoe kwa Mungu, huduma yake isikuondoe kwa Mungu, cheo ulichopewa kisikuondoe kwa Mungu. Mungu ni Mungu. Bila yeye wasingekuona hao waliokupa cheo. Mchungaji, unajua kazi ni nyingi. Kazi nyingi zipi? Ukifanikiwa ukaua ibada, unajitengenezea matatizo kwa sababu wewe sio mchawi. Cheo, biashara, kazi, huduma ulio nayo ni Mungu aliyekupa. Mheshimu Mungu. Lengo la kuolewa kwako ni nini? Lengo la ajira ulio nayo ni nini? Lengo la kazi yako ni nini? Tuambie lengo lako. Kwa mafanikio yakikuondoa kwenye ratiba yako ya kufunga, una matatizo wewe. Tunafunga na menyu iko mezani, kuna mayai, kuna sausage, kuna biriani, kuna kalimati, kuna kababu, kuna kabibi, na unafunga. Kuna watu sasa mfungi kwa sababu mna milo kamili. Balance diet inapatikana. Tunataka tuwe na hela. Tunataka tuwe na hela. Tunataka tuwe na upako. Tunataka tuwe na mafanikio, lakini lazima tulinde lengo. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote mtazidishiwa. Usikae hapa kama hapa kwetu. Biblia inasema sisi ni wapitaji na wasafiri, wenyeji wetu huko mbinguni. Jenga nyumba, oa, olewa, zaa, fanya biashara, tajirika, lakini lengo letu twende mbinguni. Na Yesu anarudi. Naongea tena, Yesu anarudi. Hizi ni siku za mwisho. Wengi watafia kwenye chapati na kwenye mayai. Nawekewa chakula, unaacha maombi, unaacha kitu cha Mungu. Yesu alianza na maombi ya siku 40. Mwana wa Mungu yule. Luka sura ya 6 mstari wa 12, maombi ya mikesha. Yesu alikuwa anakesha. Na uwezo wa Mungu ulikuwa ukimtoka unaenda kuponya watu. Luka 6:12 hadi 19. Yesu huyo huyo kabla hajabeba msalaba aliingia kwenye maombi. Injili ya Luka 22 mstari wa 39 hadi 47, anatoka kwenye maombi anaenda kubeba msalaba. Toka kwenye maombi nenda kwenye biashara, toka kwenye maombi nenda shuleni, toka kwenye maombi nenda kwenye kilimo, toka kwenye maombi nenda kwenye ufugaji, toka kwenye maombi nenda kahubiri, toka kwenye maombi usichomoke nyumbani. Yesu anatoka kwenye maombi mlimani anakwenda kubeba msalaba. Anasema roho i radhi lakini mwili ni dhaifu. Injili ya Luka 22:43, malaika toka mbinguni wakaja wakamtia nguvu. Na jioni ya leo Bwana akutie nguvu uendelee. Usiache maombi. Usiache maombi. Mnakaa ofisini bila maombi mnarogwa. Kisa asubuhi ukifika bosi juisi, bosi mayai, bosi hii bosi. Ya saba. Namaliza. Kanuni ya saba, ili tatizo lisiwe tatizo. Jiepushe na roho ya ubinafsi. Roho ya ubinafsi. Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa 21 hadi wa 25. Baada ya Daudi kwenda vitani akashinda. Biblia inasema walirudisha kila kitu. Lakini kwenye kambi ya adui walikuta nyara. Sema nyara. Wale askari 400 wakamwambia Daudi, mzee, wale ambao 200 wale ambao wameshindwa kuvuka kile kijito, waliojifanya wanazimia kwenye nyara hizi, sisi hatuwapi. Tutawarudishia wake zao, mbuzi zao na kondoo zao, waende zao huko, wavivu wakubwa. Daudi akawaambia wale askari 400, msifanye hivyo katika nyara za Bwana. Yeye aliyekwenda vitani atalipwa sawasawa na yeye aliyelinda vyombo. Kwa kilichokuwa kinawasukuma hawa askari 600 ni ubinafsi. Kuna watu Mungu amewasaidia, kwa sababu ya roho ya ubinafsi mmejiua. Kuna watu tuna mikono ya kupokea tu, wala sio kutoa. Tuna mikono ya kusaidiwa, hatusaidiagi mtu. Leo hapa mezani, madhabahuni hapa, nina barua toka serikalini. Inatoka taasisi ya Jakaya Kikwete, taasisi ya moyo. Wameniandikia hapa, kuna watoto zaidi ya 2500 Tanzania ambao wamezaliwa na matatizo ya moyo. Kuna wengine mioyo mipana, kuna wengine wana matundu. Na mtoto mmoja kumtibisha mpaka apone ni kuanzia milioni 4 mpaka milioni 12. Kwa imefika sehemu rais wetu amelibeba jambo hili kwa uzito kabisa. Lakini peke yake ama serikali peke yake haiwezi. Tumeshirikishwa na sisi watu ambao ni wa kawaida. Kwa mojawapo ya kitu ambacho wanatushirikisha sisi kama taasisi ya dini, kama kanisa, tunaangaliaje jamii ambayo tunaihubiria lakini na matundu moyoni? Kwa nimeandikiwa hapa tarehe 2 kutafanyika changizo maalum ambalo linalenga tutoe sehemu ya sadaka zetu, tutoe sehemu ya mapato yetu kusaidia hawa watoto watibiwe. Wazo zuri na wazo la hekima, wazo zuri na wazo la maono makubwa, kuona watoto wetu wanapona. Tunaletewaga watoto hapa wana mioyo mipana, wengine wana matundu. Unaomba tu. Serikali imetambua na sisi tupo. Watu wa dini, watu wa sekta binafsi, wafanya biashara, wafanya kazi. Kwa wameniletea barua wiki iliyopita, mimi sikuwepo. Lakini nikasema leo nitasimama hapa. Bwana ametupa nyara, Bwana ametupa mapato, Bwana ametupa biashara, Bwana ametupa mali, Bwana amekufanikisha. Unatumiaje mafanikio yako? Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa kwanza hadi wa 18. Anasema utakapojenga nyumba nzuri, utakapojenga nyumba nzuri ukakawe na wanao, ukalima mashamba, ukafanya biashara, ukafanikiwa, moyo wako usije ukatukuka. Ukasema ni kwa nguvu zangu, ukasema ni kwa uwezo wangu nimepata hivi, utasema Mungu ndiye amenipa. Kwa kama Mungu amekupa, tibisha mtoto mmoja. Kama Mungu amekupa, changia sehemu. Kama Mungu amekupa, fanya kitu watoto wale wapone. Ndio Ukristo, ndio Msamaria mwema. Lakini leo tukijifanya macho yetu hayaoni, hatusikii, hatutafanana nao. Askari hawa wa Daudi wanamwambia tusiwape wale. Kwa nini hawakuwa pamoja na sisi? Sio lazima watoto waletwe hapo ukauone moyo wake ulivyotanuka. Hapana, serikali haiwezi kusema uongo. Kuna wengine mpaka amuone mgonjwa anakata roho ndo anamhurumia, anampa maji. Hapana, kwani usubiri mpaka akate roho? Biblia inasema amhurumiaye maskini umkopesha Mungu. Unapomtibisha mgonjwa, Yesu anasema nalikuwa na njaa hamkunipa chakula, nalikuwa gerezani hamkuja kuniona, nalikuwa kifungoni hamkuja kunitazama. Ndipo mabingwa wa imani watamwambia Bwana, lini tulikuona? Lini tulikuona huna nguo tukakupa nguo? Lini tulikuona hauna viatu tukakupa viatu? Lini tulikuona? Lini tulikuona? Yesu anasema wataambiwa, tutaambiwa, nilipoleta wagonjwa wenye moyo hamkuwasaidia. Mliangalia mambo yenu kwa sababu nyinyi wazima.
Mungu atusaidie. Kitabu cha Matendo kitafunguliwa na majina ya watu atasomwa, watu wenye matendo mema. Kwa niliombe kanisa la Bwana, nikuombe wewe mfanya biashara, nikuombe wewe mtu yoyote wa kawaida kwa sekta yako, una kitu cha kufanya. Ukitaka ufanikiwe kwenye maisha yako, baba, mama, acha roho ya ubinafsi. Ya nane ya mwisho, ili tatizo lisiwe tatizo, teka nyara. Teka nyara maana yake rudisha kile ambacho ulipokonywa. Kwa Biblia inasema ile Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa 25 mpaka wa 30, Daudi akateka nyara. Nyara ni nini? Nyara ni mapato ambayo Bwana anakwenda kuyaachilia. Kuna watu walituteka nyara, Mungu ameniambia lazima tuwateke nyara tena. Ibada ya Jumapili ijayo ni ibada ya kuteka nyara waliotuteka nyara. Maana yake unaelewa, hapa nilipigwa bao, hapa nilidhulumiwa, hapa nilinyang'anywa, hapa nilivurugwa. Tunajipanga upya kuhakikisha kwamba tunarejesha vyote vilivyochukuliwa na adui. Mama, baba, umepoteza nini? Kile ulichopoteza kinaweza kurejea. Isaya 42:21-23. Watu hawa ni watu walioibiwa, ni watu waliofichwa, ni watu walionyang'anywa, ni watu waliodhulumiwa, ni watu walionyanyaswa. Amesema watu hawa wameibiwa. Wameibiwa nini? Daudi alikwenda kuwarejesha walioibiwa. Daudi alienda kurejesha waliotekwa. Na siku ya Jumapili tunakwenda kurejesha waliotekwa. Kama ni biashara imetekwa, rejesha. Kama ndoa imetekwa, irejesha. Kama maisha yako yametekwa, yarejeshe. Mwambie Mungu, walioniteka na mimi nawateka. Kwa Daudi asingekuwa na imani asingeenda. Na wewe jiandae kuteka nyara. Mambo ya kuteka nyara tunafanyaje? Jambo la kwanza, jua nyara yako iliyochukuliwa ni kitu gani. Jua unachokidai. Useme Daudi alikuwa anafuata wake zake wawili, alikuwa anafuata na mali zake. Kila mtu ana kitu anafuata. Wewe unafuata nini? Kitu gani kimepotea? Kutekwa nyara maana yake kitu chako kimechukuliwa kwa nguvu. Sio kwa hiari yako, bali kwa hiari yao wamechukua. Sasa wale waliofanya hiari yao wakachukua, na sisi tunafanya hiari yetu, tunarudisha walichochukua na chenji itabaki. Cheo chako kimetekwa nyara, ofisi yake imetekwa nyara, utumishi wako umetekwa nyara. Omba, rejesha. Unamwambia Bwana, najua walioniteka nyara waliweka sadaka. Kasome Ezekiel 21:21. Mfalme wa Babeli Nebukadneza kabla hajawateka wana wa Israeli alianza kwenda njia panda. Njia panda, amebeba vibuyu, amebeba mishale atakayoitumia kuipiga Israeli. Akaweka sadaka. Biblia inasema pale akaweka terafi. Terafi ni vibuyu. Akaweka na maini, maini ya mnyama. Sadaka, sadaka, sadaka ikawekwa pale njia panda. Kwa Nebukadneza hajapiga mji, anaanza kuupiga mji kwenye ulimwengu wa roho. Hakuna mchawi atakuroga wewe bila kutoa sadaka. Kwa na wewe nafasi yako ambayo imetekwa nyara, waliweka sadaka kwanza usiku wa manane. Mfalme Nebukadneza anaweka sadaka, anasema mishale yangu ipige Israeli, niangushe kuta zake, niangushe ngome zake. Jamaa kule wamelala wanakoroma. Asubuhi walikamatwa kama kuku kwenye mdondo, wote Babeli. Kuanzia mfalme wao mpaka mfagiaji, wote Babeli. Kwa sadaka ya kuteka nyara. Maana yake unataka kuwa mshindi eneo fulani, to be a conqueror. Unafanya maandalizi ya kwenda pale. Unataka kiti, unataka cheo, unataka biashara kubwa, unataka tenda, unataka ndoa, unaikamata ndoa kabla haijawa ndoa. Kwa mimi nakueleza usikie na utii. Kwa haya ninayaweka kwenu ili tunapopambana tusipambane blindly. Ulimwengu wa roho ni halisi. Unavyoviona vimeshindikana mchana vinafanyika usiku. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi. Sisi tunalitaja jina la Bwana. Ezekiel 21:21, teka nyara kwa sadaka yako. Mfalme wa Babeli aliweka vibuyu, akaroga, akafunga, alafu akawatandika jamaa akawapata. Na sisi tumetandikwa tulipolala, sasa tumeamka. Rudia maneno haya. Sema, "Ee Bwana Yesu, Leo nimesimama mbele zako kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani, na kuomba siku ya leo, Bwana unitie nguvu kwa jina lako Yesu. Leo ninakataa roho ya udhaifu, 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 hali ya udhaifu, maisha dhaifu. Leo ninakataa kuwa mtu dhaifu katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Leo ninaita uweza wako, nguvu zako Bwana zifunike kwa jina lako Yesu. Roho wako leo ashuke, leo ashuke, leo ashuke, leo ushuke kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kila roho ya udhaifu leo nakataa. Anza kuomba sasa. Kataa udhaifu wako, kataa udhaifu wako. Anza kukataa, anza kukataa, anza kukataa, anza kukataa, anza kukataa. Omba kataa, omba kataa kwa damu ya mwana kondoo. Anza kukataa sasa, anza kukataa sasa. Kamba za kwenye majeneza leo naziondoa kwako. Inua mikono yako kwa jina la Yesu Kristo. Inua mikono, sema ee Yesu.
Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure.
Ulikuwa ukimsikiliza mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Christos Assemblies of God lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi. Aidha, waweza kushiriki nasi katika ibada siku ya Jumamosi. Ibada inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana, na Jumapili ibada ya kwanza inaanza saa 12 asubuhi hadi saa 2, na ibada ya pili inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana. Vile vile waweza kufuatilia ibada zetu kwa kupitia akaunti yetu ya Maranatha Online TV na katunzi.co.tz. Aidha, waweza kushiriki katika kuipeleka Injili ya Yesu Kristo kwa kupitia sadaka. Waweza kushiriki nasi kwa sadaka kwa nambari za simu zifuatazo: 0754 36 78 26 na 0718 26 71 71. Kwa moyo mkunjufu sana nikualike katika ibada kila siku ya Jumamosi na Jumapili. Nikutakia usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Ukae na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Alfa na Omega. Amen.